Na watu wa Kisii, sisi ni kitu kimoja. Leo tumeleta kijana wetu Fred Okengo Matiang'i ambaye alikuwa waziri Ministry of Communication, akatutoa analog akatuleta digital, sivyo? Yeye akaingia pale kwa elimu, tunajua mabadiliko ambayo alileta katika nchi yetu. Yeye akaingia kwa security na national coordination. Sisi wote tunajua yeye ni kifaru wa kazi. Wangapi wako tayari kumpitisha Fred Matiang'i?
Nani alipea watu wa UDA mambo yetu wakakuja kutuharibia? Haya, tumia hii yangu.
Asante sana. Vile nimewaambia, sisi wote tunajua kwamba Fred Okengo Matiang'i ni kifaru ya kazi. Huyu ndiye atachukua ushukani aweze kubadilisha nchi yetu, arudishe mashamba ya Wakuria, Wakuria waweze kupata constituencies na hata district zingine, hata hao waweze kuandikwa kwa jeshi, walimu na hata kama polisi, sivyo? Jambo lingine ningependa kuzungumzia, sisi makabila madogo pia sisi tunafaa kuungana tuwe kitu kimoja, ndio wale watu ambao wanajisikia kama makabila makubwa ambao wanatudharau na kutudhalilisha wawache kutuchezea. I would like to tell His Excellency Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi, kudharau viongozi wengine wa upinzani. Uko Meru umetuambia sisi watu wa Linda Mwananchi ati tusikuje kule Meru, ati wewe uko na candidate. Pia Linda Mwananchi wako na Kawira. Matiang'i hapa ako na Peter Munya. Wewe jiheshimu kama kiongozi wa upinzani. Wakikuyu ni watu wazuri, lakini wewe unaleta majivuno na kiburi, na hatutakubali uendelee kudharau makabila madogo madogo, sivyo? Na wewe Rigathi, mimi kama kiongozi wa upinzani ninakuambia hivi, kabla utoke kwa serikali, sisi tayari tulikuwa kwa upinzani. From 2023 nilikuja ofisi yako mkiwa na Silvanus Osoro, nikakuambia wewe na Ruto mtakuwa one term, na sasa umetoka serikali unataka kuja hapa nje kutupanga. Tunakuambia lazima tukae kwa meza tuheshimiane, ndio tuweze kutoa huyu Ruto, sivyo? Nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua aendelee kujipiga kifua? Wewe Rigathi, tunakuambia heshima si utumwa. Ninajua utanijibu na nitaendelea kukujibu. Wewe naona ni kama unataka Ruto arudi. Nyinyi mnataka Ruto arudi kama rais? Kwa hivyo tunamwambia wewe Rigathi, hebu jiheshimu, heshimu kina Munya, heshimu kina Muturi, heshimu Matiang'i, heshimu Kalonzo, heshimu viongozi wote wa upinzani. Na wewe William Ruto, kumalizia, umeharibu nchi yetu, umeharibu elimu, umeharibu uchumi, umeharibu mambo ya afya. Hapa Kuria ningependa kuuliza, ile SHA ambayo William Ruto ameleta inafanya kazi? Inafanya kazi? Wangapi wanasema Ruto aende? Aende asiende? Aende asiende? Harambee! Harambee!